Ujambo mpenzi msikilizaji wa Redio Kijamii Kivu popote pale mlipo, ni kwamba matumaini makubwa kwa mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Tomari Makelele Ozile, upande wa pili Safari Alimasidilu anashikilia vyema dawati hilo la mitambo. Nasema tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, nampisha mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa ukurasa wa habari muhimu.
Asante Omari Makelele Ozil kwenye habari muhimu. Acha tuanze na habari hizi zinazosema kuwa wami wa asili wa tarafa la Fizi wamekanusha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamekula njama ya kupitisha adui kuingia ndani ya tarafa la Fizi kwa hali nyepesi. Tutakuwa pia na habari hizi na habari zisemazo kuwa Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amepongeza vikosi vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuimarisha usalama ndani ya nchi hiyo ya Burundi. Rais huyo ameyasema hayo katika muungano wa vyombo vya habari nchini humo ndani ya mkoa wa Gitega. Ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel itaangazia zaidi. Omari Makelele Ozil naweka nukta kwa habari muhimu.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba ni vyema wananchi kuwa waangalifu kwa kuto kupatwa na magonjwa ya kisukari na presha kipindi hichi cha wasiwasi wa vita jimboni Kivu Kusini. Ndivyo amesema hayo mganga mkuu kwenye Centre Diabetique Imona. Kwenye mazungumzo nasi, kiongozi na mganga wa matibabu ya ugonjwa wa kisukari amesema madhara ni mengi ambayo yaweza kujitokeza baadaye endapo raia watashindwa kujilinda kutokana na hali ya sasa. Monebato Hussein Clovis amezungumza yafuatayo kunako mikrofoni ya mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Tunapenda kuwaarifu watu na kusema kwamba hakuna vita vizito kama vile hoga. Hoga ni vita ambavyo vinaua kwa ukimya, hasa zaidi kwa wale watu wa miaka imeendelea, ba troisieme age na wadiabetike na wamama wajawazito. Kwa hii wakati ni wakati yenye kila mtu angelikamata mambo yote kuwa kawaida na kujishikilia kwamba vinavyosemekana kukua si wewe ndiye mlengwa. Ni lazima kibinafsi uwe unajikingia na kujua kwamba naweza nikaleta madhara ambayo yanashinda vita. Kama vile kwa wagonjwa wa kisukari, kilichokuwa kizito zaidi na nguvu ni kukosa dawa. Kukosa dawa ndio vita vya nguvu na vyenye viko na kasi sana kwa mgonjwa yote ule wa kisukari pamoja na presha. Lakini ile isitubebe muda na wakati, kwa sababu ninachoamini ni kwamba farmasi ziko na kila mtu anafahamu dawa ambayo inamsaidiaka, na hasa zaidi kufika kwenye centre ya diabetike, ufunzwe, uoneshwe nini unaweza ukaifanya kwa muda wa dakika kidogo, inaweza kuwa mzuri zaidi. Na kwa yule yenye yuko mbali anaweza kaita hata kwa simu ku 09 72 17 93 21, hapo utatupata ili tupane hata mashauri alinye na pale kutakuwa unufaike upate mashauri. Kuna tatizo kubwa ambalo tunaona. Unajua gisi tunavyokuwa na hoga na gisi habari zinavyokuwa kwenye simu, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Ndani ya mwili kuna mambo ambayo yatajitosha ovyo ovyo. Kutakuwa masekresio hormonale, zile tunasema kwa Kifaransa chembe chembe zitaanza kujitosha kama vile adrenaline na cortisone. Ile itasumbua sana watu, na wakati inaanza kusumbua vile ikijisekrete mubaya, mkondisio ziko mubaya zinasababisha mtu kupatwa na pressure, na unapokuwa na pressure tena wanaongeza ingine habari, unasikia na milipuko ya bomu ama masasi fulani fulani, inaweza kusababishia hata na kisukari kuingia, na unapoingia mwa ile vile unapata madhara ya nguvu sana. Na kwa wale ambao tayari ni wagonjwa wa kisukari, kujiadhari wasiwe wagonjwa, kwa sababu kisha kulazwa kwenye hospitali italeta magumu ya watu kuja kukuangalia. Vile vile utakuwa unajiuliza umu hospitali kuna nafanya amo nini, vitakuwa namna gani, vitaendelea namna gani? Na ni madhara mazito sana ambayo inashinda vita, ndugu mtangazaji.
Hata hivyo, amewataka wale ambao bado kunaswa na magonjwa ya presha na kisukari kufata mashauri ya kiganga ili kuwanusuru. Monebato Hussein Clovis anaeleza mara tena.
Ushauri yangu kwa wale ambao hawajagonjwa magonjwa ya kisukari, usisikilize sana yanayoongelewa, kwa sababu wewe mwenyewe uko mwingine, na kama uko mwingine, yale yatakayofanyika mwenyewe utakuwa ukijionea kwa macho. Unajua haya ambayo yanasemwa kwenye masimu ndio inapanike sana na inafanya watu kukua na hoga na kupanda sana. Na ndio kwa maana tunaweza kushauria watu kusema kwamba tuwe kimya, tuwe kimya kama gisi wengine walivyokuwa kimya, ili tuangalie ni nini kitakachotokea na kile ambacho matokeo ambayo yote yatakuwa, sisi tuikubali gisi ilivyo, lakini tusipanike, kwa sababu kilicho kizito sana ni magonjwa. Ile magonjwa yanapokupata yatakuingizia gharama, na kama unashindwa kuilea inaweza kusababishia hata kifo. Na kwa sasa tuepukane na maneno ya wachawi na ulozi. Hii hali ambayo inaendelea isiyokuwa mzuri inaweza kusababishia watu kugonjwa sana, na tunakimbilia kwa malozi na mambo ya uchawi. Kumbe ingelikuwa mzuri watu wajisikie kuwa huru na kukamata mambo yote kuwa kawaida.
Vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi limeomba kwa wakuu viongozi wa serikali na wale wa wazalendo kuingilia kati swala la kupigwa kwa masasi kiolela ndani ya mji huu wa Baraka na kando kando mwake, kwani raia wanajawa na hofu kubwa kufuatana na swala hilo. Katika mazungumzo nasi, Bwana Ngale Isanganino, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi, amesema kuwa raia wengi wanahitaji kurudi manyumbani kwao, ila kufuatia hali ya risasi zinazosikika kiolela katika mji wa Baraka, wengi wanasita kurudia kwa ajili ya uoga. Sikiliza mwenye coordinator huyo wa vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi amezungumza nasi.
Hali isiyofurahisha raia ya milio ya masasi yaendelea kusikika katika muji huo. Tunapoyafuatilia masasi hiyo haina lengo yoyote ile, zaendelea kupigwa na makundi mbalimbali tangia siku ya ine tariki 25 mwezi huu tunao hadi tariki 26 mwezi huu tunao mwaka huu tunao bila kisa yoyote. Hatua hiyo yaleta hofu kwa raia. Ndugu mtangazaji, wa raia wengi wa muji wa Baraka na vingine vijiji vya tarafa la Fizi walikimbia milio ya masasi isiyokuwa na lengo yoyote ndani ya tarafa letu la Fizi. Wahamiaji wa ndani wanaopatikana humu tarafa letu la Fizi kwenye vijiji mbalimbali wana hofu ya kurudi manyumbani mwao kwa ajili ya hiyo sababu ya masasi kusikasikika bila tatizo yoyote. Ndugu mtangazaji, sisi kama vile shirika la kiraia Vuguvugu Machozi ya Raia la tarafa la Fizi twaomba kwa wakuu wa kila kundi la kizalendo pamoja na jeshi letu la FARDC kutoa azimio ya kukataa masasi hiyo au azimio fulani ya kuleta amani ndani ya tarafa letu la Fizi na upendo, ili adui asije akatuingilia kwa ukimya. Hayo tunayaomba kwa wakuu wote wa vikundi fulani fulani zetu za kizalendo pamoja na jeshi letu la kiserikali kuyatimizia hatua hiyo ili tupate usalama. Tukiwa na usalama na waraia wengi au wahamiaji wengi waliokimbia kimbia fazi fulani fulani watarudi manyumbani zao ili wasiende wakateseke, kwa sababu tunajua ke teritwari yetu ya Fizi hamuna adui. Hayo yote tunayashukuru sana na tunalilia sana kwa wakuu wao kuingilia kati na kuleta suluhisho fulani kwa ajili ya hii hali ya masasi masasi kusikika ndani ya mji wa Baraka au kwenye vitongojini vingine vya tarafa letu la Fizi.
Tubaki tu tarafani Fizi ni kwamba wami wa asili wa tarafa la Fizi wamekanusha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamekula njama ya kupitisha adui kuingia tarafani Fizi bila shida yoyote ile wala kupambana na jeshi la taifa wala wazalendo. Akizungumza kupitia ujumbe wa audio, Mwami Akiangia Mwenebato Elenda wa ine wa groupment ya Babungwe Nord, ambaye ni mwenyekiti wa wami wa asili tarafani Fizi, amesema kuwa ni kitu cha kushangaza kuona habari kama hizo zisizo za ukweli zimezagaa na kamwe hawawezi kusaliti raia wao. Mwami Elenda wa ine ameongea hapa katika lugha la Kibembe.
Milimo onde ichotenda nibo bito bile motenda babondo ama ba chef de village na beto baana ba babembe mbalimbali ubanda na uwasi Wa bami ba territoire ya Fizi ama nsangano wa echilwe Fizi itenda nibo waluruhusu ba M23 baetane territoire ya Fizi tabishi kweli tabile ebyo wenda chile chuki chile ndani ya mitema ya batu chuki ya bami na kama bechu bami twatenjile itu eikana na eyo twatenjile na beni utwatenjile na utwaele ocho mpango witenda nibo babo ba M23 bali mucho obaetanyibwe ali ibeni lumbaka olya ofro ule betu bana weto mwana beni utwatenjile nake nibo babwana fungula njila ba M23 baetane ekyo communique beni ole nayo beni ole na ekyo audio aola nyeyo yatenda itenda nibo ba M23 baebwe njila baetane baingele territoire ya Fizi na baetane baye ekyo taishi kweli tale mwami watenda ino ikana na e lule losombo lwasombwa bwami mbobembe ikyanga eno achwa mbembe takyo kalulela bwake buleke ama yake kanu ya bunduki olonge mtu ubami nosio ekyo uyu mbaka bino benyewe babembe muli muungo bili muchimba binwa bili muchimba bimwatenda babondo ubanda nalondo ababo bami iyasi abo esi alafu babo bami bo asi ese yabo basibe bami ba ese ya ole basibuchibo bami ba ole mbaka M23 tayanja no territoire ya Fizi yanja mba ochama Ituri Manoro Kivu o wacha M23 mpaka yochola Bukavu yawa abubila wongilwe wacha M23 watenjilwe alondo abami ibainge cha M23 territoire beni yatenjilwe alondo ikana na a ama weto chef liye ya province wongilwe watenjilwe alondo anibe bami ibainge cha M23 lakini tu iyola ba M23 baso ola mlango weingela mweto mfizi na tolondo to situle twabele twabisama twa mabe ma eta bami twaolana sasa ta ele enge ale eto asili bitokyo eta eta mpaka ikyanga ikyo chola bami basholo wetu bamaseto bayakilwe bami bayakilwe no territoire ya Fizi ye mulo molonda longe ila yatanile ale maomi ntoba na binati longe etane.
Kama gisi ulivyosikia msikilizaji, upande wa pili kipenga kimelia. Hivi sasa ni habari za michezo. Isaac Mrucha Ashibe, karibu kuweza kujuza wasikilizaji yale yaliyojiri katika viwanja vya bara la Afrika.
Nam, kwenye ukurasa wa habari za michezo tuanze na ligi kuu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafutu. Tupisa Mazembe iliweza kuifunga timu ya Lubumbashi hapo jana goli 1-0. Simba ikailaza chali timu ya US Panda kwa goli 1-0 vile vile. Kuhusu michuano ya AFCON inayopamba moto huko Rabat, mechi nne zilikuwa kwenye ratiba hapo jana. Benin ambayo ilicheza majira ya saa 8:30 mchana iliweza kuituliza Botswana kwa goli 1 pekee. Wababe wa kundi D Simba wa Teranga Senegal na Chui wa DRC wametoshana nguvu katika mchezo uliokuwa na ubora wa hali ya juu. Senegal wakiwa kileleni na alama 4 sawa na DRC Congo, wote wakijihakikishia uwezekano wa kufuzu hatua ya 16 bora. Dabi ya Afrika Mashariki kwenye kombe la mataifa Afrika AFCON 2025 inayowakutanisha majirani Uganda the Cranes dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imemalizika kwa sare ya 1-1 katika dimba la Al Barid Rabat huko Morocco. Msimamo wa kundi C unakuwa kama ifuatavyo: Nigeria inakuja kileleni na alama 6, Tunisia inafuata na alama 3, Tanzania alama 1, Uganda alama 1. Bado kuna matumaini ya Tanzania kufuzu hatua ya mtoano ikifanikiwa kumpiga Tunisia huko Nigeria ikimpiga Uganda, la sivyo itabidi wa Tanzania warudi nyumbani. Na katika mchezo uliopigwa saa 4 usiku hapo jana, Nigeria ilazimisha ushindi dhidi ya Tunisia kwa kuichabanga mabao 3-2. Huu ni ushindi wa pili wa timu ya Nigeria. Mara ya kwanza ilikuwa dhidi ya Tanzania ambayo ilipokea mabao 2-1. Ushindi huu unatosha kwa Super Eagles wa Nigeria kufuzu kwa hatua ya mtoano ya mashindano haya. Na leo mechi nne zitapigwa vile vile na ni pamoja na Gabon, Mozambique mida saa 8:30, Guinea ya Ikweta na Sudan na mida saa 11 kamili, na Nigeria Burkina Faso mida saa 1:30 vile vile. Cameroon itapambana dhidi ya Cote d'Ivoire. Kabla tujaenda Ulaya, tupitie huko Uarabuni, Omari Makelele Uzile, ambako Cristiano Ronaldo amefunga magoli mawili wakati Al Nassr FC ya Saudi Arabia ikiibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Al Okhdood kwenye mchezo wa Saudi Pro League. Ronaldo sasa amefikisha magoli 956 kwenye maisha yake ya soka akibakisha magoli 44 tu kufikia magoli 1000. Huko Ulaya kwenye ligi kuu ya Uingereza itwayo Premier League kulichezeka mechi kadhaa hapo jana, ikiwemo Nottingham Forest ambayo ilipokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Manchester City. West Ham amekubali kulazwa kwenye dakika za lala salama nayo timu ya Fulham kwa bao 1-0, huku Liverpool ikiifinya kimya kimya timu ya Wolves kwa mabao 2-1. Arsenal the Gunners wakawatambia timu ya Brighton Hove Albion mabao 2-1 vile vile. Aston Villa sasa imekuwa ile siafu ndogo yenye kuwasumbua matembo kwa kuwaingia puani. Wiki iliyopita ilimkanda Manchester United mabao 2-1. Sasa hapo jana majira saa 1 usiku imekuwa ni zamu ya mabingwa wa dunia Chelsea wakikutana na kichapo katika uwanja wao wa nyumbani wa Stamford Bridge. Aston Villa ililaza Chelsea kwa mabao 2-1. Kama utani bwana, hii Aston Villa inageuka tishio katika ligi kuu ya Uingereza. Nilikuwa na hayo kwa siku ya leo kama habari za michezo.
Na asante sana Isaac Mlucha Ashibe kwa ukurasa wa habari za michezo. Ni kwamba msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, hii ni za Kiswahili ya Radio Kijamii Kivu Baraka, tunakutangazia kupitia masafa yetu 93.0 FM na ni muda wako mzuri wa taarifa ya habari.
Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronic na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièces de rechange, jibu lako ni
Kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz.
Katika habari za kitaifa ni kwamba serikali ya Kinshasa imelaani hatua inayofanywa na AFC M23 ya kutumia raia kama ngao katika maandamano wanayoyaandaa ya kupotosha raia. Safari Alimasidilwe ametuandalia ripoti ifuatayo.
Naam, maandamano yaliyoandaliwa katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayodhibitiwa na AFC M23 yanazingatia tena tofauti zinazoendelea kati ya harakati hiyo ya waasi na serikali ya Kinshasa licha mazungumzo yanayoendelea huko Doha chini ya usimamizi wa serikali ya Qatar. Wakati AFC M23 inawasilisha maandamano hayo kama harakati za hiari za kuungwa mkono na wananchi, mamlaka ya Kongo kwa upande mwingine yanalaumu kama maandamano ya kulazimisha raia. Kupitia taarifa iliyotolewa Jumanne tarehe 23 Disemba, serikali ya Kongo kupitia msemaji wake Patrick Muyaya ilieleza wasiwasi mkubwa kuhusu maandamano ya kulazimishwa yanayoandaliwa katika maeneo kadhaa mashariki mwa nchi chini ya uvamizi wa Rwanda na wapiganaji wa M23 wanaoshirikiana na vikosi vya ulinzi vya Rwanda RDF. Taarifa hiyo imetaja maandamano yaliyofanyika Uvira tarehe 16 Disemba, Kamanyola tarehe 19 Disemba, Goma tarehe 22 Disemba pamoja na Bukavu na Sake tarehe 23 Disemba 2025. Serikali inalaani vikali sana vitendo hivi visivyokubalika vya kulazimisha raia wakiwemo wanawake na vijana kushiriki katika maandamano yanayoonyesha kana kwamba ni ya kuunga mkono uwepo haramu wa vikosi vya uvamizi vya Rwanda na washirika wao, imeeleza taarifa hiyo iliyosainiwa na waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari Patrick Muyaya. Kulingana na mamlaka, matendo haya ni aina ya udanganyifu wa kisiasa na kisaikolojia dhidi ya jamii za wenyeji yanayofanana na kushikiliwa mateka kwa pamoja na ni tishio kubwa kwa mamlaka ya taifa na heshima ya utu wa binadamu. Serikali ya Kinshasa imesisitiza kuwa ukiukwaji huu wa mara kwa mara wa haki za msingi za raia hautasalia bila adhabu. Imerejea nia yake ya kuwalinda raia, kurejesha mamlaka ya serikali katika kila kona ya taifa na kuwafikisha mbele ya sheria wale wote wanaohusika au waliopanga matendo haya ya jinai. Katika taarifa hiyo hiyo, serikali imepongeza ujasiri wa wananchi wanaoendelea kwa mujibu wake kupinga ushawishi wa adui na inawataka raia wabaki waangalifu na waendelee kuwa na imani na taasisi za taifa pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linalojitolea kulinda mipaka na usalama wa wananchi. Aidha, serikali imesisitiza kujitolea kwake kuendeleza michakato ya amani inayoendelea kwa lengo la kurejesha utulivu wa kudumu mashariki mwa nchi na katika eneo la maziwa makuu. Kwa upande mwingine, uvamizi wa mji wa Uvira katika jimbo la Kivu Kusini na AFC M23 umeibua upinzani mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa hasa dhidi ya Rwanda. Marekani imedai kuwa Kigali haikuheshimu makubaliano ya Washington yaliyotiwa saini kati ya Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kwa uwepo wa marais wengine wa ukanda huo na wawakilishi wa Umoja wa Afrika. Chini ya shinikizo la kimataifa, AFC M23 ilitangaza kujiondoa katika mji wa Uvira kwa kile ilichokiita kutoa nafasi kwa mchakato wa amani. Tangazo hilo lilitolewa kupitia taarifa iliyotiwa saini na Corneille Nangaa, mratibu wa kisiasa wa harakati hiyo ya waasi. Hata hivyo, siku chache baadaye, mwakilishi wa Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alitoa wito kwa kundi hilo kujiondoa kwa uhalisi umbali wa angalau kilomita 75 kutoka mji huo. Ndani ya muktadha huo, mivutano wa kidiplomasia na kiusalama, maandamano kadhaa yaliandaliwa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Picha zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha wakazi wakionyesha mabango ya kuunga mkono utawala wa AFC M23, wakisifu kile wanachokiita ubora wa utawala wao na kutaka benki zifunguliwe tena, huku wakipinga kile walichokiita shinikizo kutoka nje. Msikilizaji, mengi tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa, ila wacha niishie hapo.
Asante sana Safara Limasidilwe kwa ukurasa wa habari za kitaifa. Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na kule katika nchi jirani ya Burundi ni kwamba Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amevipongeza vikosi vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuimarisha usalama wa nchi hiyo ya Burundi. Rais huyo ameyasema hayo katika muungano wa redio nchini humo Burundi mkoani Gitega. Ili kufahamu mengi zaidi kulingana na habari hizi, tunajiunga na mwenzetu hapo Burundi Bukuru Elias Daniel.
Hayo yamesemwa na Rais Evariste Ndayishimiye mkoani Gitega wilayani Muramvya, ambapo amepongeza walinda usalama kwa kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi.
Muri uwu mwaka rero turiko turasozera, twahanganye n'ibitari bike. Ubwa mbere bwo
Mwaka huu ambao tuko tunamaliza, tulikutana na vitu vingi, na mnafahamu kuwa nchi inapaswa kuendelea kwa salama, na katika suala hilo ndio maana walinda usalama wanaendelea kuwa macho.
gitegerezwa kwama gitekanye. Rero rw'amahoro n'umutekano urugamba rwamaho kuko ntituri mw'ijuru.
Katika suala la amani, Burundi haikujilinda tu peke yake, bali tulikwenda hata katika nchi nyingine kurudisha amani, na mnafahamu kama askari wetu wako Somalia, Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na DRC.
Nico gituma mu mugambi w'amahoro ingabo zikazifasha n'igihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo kugarukana amahoro.
Tunayo furaha maana askari hao popote walipo huleta heshima kwa Burundi kwa kufanya kazi kwa bidii na upendo.
Turashimye ko rero izo ngabo zihesha iteka Uburundi, kuko aho ziri hose barazubaha kandi barabona yuko zikorana ubwira n'urukundo.
Ametoa wito kwa wananchi, viongozi na walinda usalama kuendelea kwa macho baada ya kundi la waasi la M23 kuteka mji wa Uvira nchini DRC na kupelekea maelfu ya wananchi kukimbilia nchini Burundi.
Ariko rero iyo turi mu mahoro, nababwiye yuko shetani yoyo ntiyicara, kandi twame tuzi yuko aho hirya yacu umubanyi inzu yiwe iriko irasha.
Hata tukiwa na amani, shetani yeye huwa hapumziki, na tukae tukiwa tunafahamu kuwa jirani yetu nyumba hiki inaungua.
Natwe duce twijajara rero ngo iwacu hagati mu gihugu naho nyene haraba bwa nabi, ahari abantu haruntu haraba amatati mu benegihugu, haraba n'abagizi ba nabi biba bishobora gutata.
Kwa upande wetu tusijisahau kwamba hata sisi haiwezi kuungua, maana tunao ambao wanaendelea kuimezea mate nchi yetu, lakini asiwepo wa kuwa na hofu. Jeshi letu liko imara. Katikati mwa nchi kuna kuwepo na changamoto mbalimbali na migogoro ya hapa na pale, lakini tunawapongeza walinda usalama na viongozi, usalama haukuvurugika.
Mugabo turashima cane inyamiramabi n'abajejwe intwaro bama bakanuye ku buryo ata mudugararo uri ngaha mu gihugu.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Upande wa pili nilisaidiwa na kijana Safara Limasidilwe. Msomaji wako alikuwa Omari Makelele Ozile. Kwa heri.